Zimbabwe imeomba kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya kuuza pembe za ndovu zenye thamani ya dola za Marekani milioni 600 ambazo imekusanya kutokana na marufuku ya kimataifa ya uuzaji wa pembe hizo. Biashara ya kimataifa ya pembe za ndovu imepigwa marufuku tangu mwaka 1989 chini ya Mkataba wa Biashara ya Kimataifa ya Wanyama na Mimea Walio Hatarini Kutoweka. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mbuga na wanyamapori ya Zimbabwe, Fulton Mangwanya, aliwaambia mabalozi wa EU mjini Harare nchini humo kwamba nchi hiyo ina tani 163,000 za pembe za ndovu na tani 67 za pembe za faru kwenye ghala. Alikadiria thamani ya pembe hizo kuwa karibu dola milioni 600.
We kindly
Tunaomba uungwaji mkono wa EU kwa Zimbabwe kuruhusiwa uuzwaji wa mara moja wa akiba yetu ya kitaifa ya pembe za ndovu.
and elephant.
Tembo hushindwa na hali ya asili. Tunakusanya pembe zote kama hizo kwa ajili ya kuhifadhi, lakini kwa gharama.
Mangwanya alisema fedha hizo zikiruhusiwa zitatumika kunufaisha jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi za wanyama. Nchi inaweza kusaidia hadi tembo 55,000, lakini idadi ya watu imeongezeka zaidi ya mara mbili hadi 100,000 kulingana na maafisa.
Because we have got
Hatujapata mrundikano huu. Sio swala bali ni mgogoro kama unavyoona. Tunaomba msaada unapoenda kwa CITES ili waelewe masuala yetu, waelewe suala linalohusiana na hifadhi ya meno ya tembo tuliyonayo.
Kwa mujibu wa maafisa wa wanyamapori nchini Zimbabwe, hadi sasa tembo wanadaiwa kuua watu takriban 60, hali iliyosababisha kuwa na mgogoro kati ya wahifadhi na wananchi. Miaka 3 iliyopita, Botswana, Namibia na Zimbabwe ndiyo kulikuwa na makazi ya tembo wengi zaidi duniani, hivyo nchi hizo ziliomba haki ya kuuza pembe za ndovu zilizopatikana kupitia vifo vya asili, kunyang'anywa na kukatwa. Lakini ombi hilo lilikataliwa na mkutano wa CITES huko Geneva mnamo mwaka 2019. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.